Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Leo natamani tujifunze kwa kina sana somo linaitwa milango ya kiroho. Roho yako ina milango ya kupitishia vitu. Roho yako ina malango au milango ya kupitishia vitu. Yaani kuna vitu ni mlango wa kuingiza mapepo, wa kuingiza nini ya hata neema ya Mungu zinaingia kupitia hiyo milango. Na Mungu ametupa fursa hiyo ya kujifunza na tutakuwa nasi kwa ajili ya utukufu wa jina. Kwa hiyo somo langu naitwa milango ya kiroho au malango. Sasa milango ya kiroho. Amen, haleluya. Kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Kwa Mungu alimwokoa Lutu. Mstari wa 8 ndio mstari wangu mama. Biblia inasema maana mtu huyu mwenye haki, Lutu alikuwa ni mtu mwenye haki, ni mtu mwenye haki akikaa kati yao. Kwa yeye alikuwa ni mtu mwenye haki, lakini akakaa kati ya watu wa Sodoma na Gomora, watu wa ovu, watu wa ovyo kabisa. Biblia inasema baada ya kukaa kati yao nini kilitokea? Inasema kwa kuona na kusikia alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Anasema kwa kuona na kusikia, kwa kuona na kusikia, kwa kuona na kusikia aliitesa roho yake yenye haki. Haleluya. Wangapi? Nadhani kuna baadhi imewahi kuwatokea. Unaweza hivi ndio ukapita ukasikia mziki wa kidunia unapigwa mbambala mbambala mbambala, ukaondoka. Baada ya muda ukikaa mwenyewe ni kama kanajirudia mbambala mbambala mbambala. Sasa hili inaenda kuitesa roho. Ni kama kuna vitu vinataka viivamie roho yako, vifedheshe, viipunguzie nguvu roho yako. Sababu roho mtu akiteswa, akifanywa, yani akifanywa vitu vya ovyo, huwa kuna nguvu inapungua. Sasa ndo hata mambo ya kiroho yako hivyo. Kupitia kusikia na kuona tunasababisha vitu vitokee kwenye roho yetu. Na kwa sababu alikuwa amekaa kwa watu wa ovyo, ndo maana roho yake aliitesa. Lakini angekuwa amekaa kwa watu wema wanaotembea na Mungu aliye hai, wanaomfahamu Mungu aliye hai, mazungumzo yao wanaongea mambo ya kimungu aliye hai, watu wa namna hiyo wangesababisha kiroho cha Lutu kinenepe, kineemeshwe. Lakini kwa sababu alikaa na watu wa ovyo, ndo maana wazee wetu wa imani tangu zamani walikuwa wanasema huwezi ukawa na rafiki ambaye hajaokoka. Wanasema huyu ni besti wangu, ni kucha na kidole. Huwezi ukawa hivyo. Ukifanya hivyo hauko sawa. Lazima tu mmoja atashuka. Sana sana wewe utashuka, kwa sababu umevunja misingi ya urafiki. Amos 3, watu wawili wataendaje wasipopatana? Lazima mpatane, si ni marafiki? Mnapatana kwa nini? Sio story, mnapatana kwenye imani. Mnapatana kwa imani, mnamwamini Mungu mmoja. Mnapatana kimaono. Mnapatana kinjia mnayokwenda kwenye hatima. Huo ndio urafiki mzuri wa kibibilia na urafiki wenye faida. So kupitia milango hiyo, milango miwili ya kiroho ni kusikia na kuona. Nini unasikia, nini unaona kitaamua kiroho chako kiwaje. Nini unasikia, nini unaona kitaamua umbali wako wa mambo ya kiroho waje. Nini unasikia, nini unaona kitaamua kina chako na Mungu kiwaje, ushirika wako na Mungu waje. Nini unasikia, nini unaona kitaamua hata miaka mingapi uishi. Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo mlango wa kwanza ni kusikia, lakini mlango mwingine ni kuona. Kipofu haoni, lakini anasikia.
Na kupitia kusikia inawezekana mawazo mabaya yakamvamia. Kuna mtu ni kiziwi lakini anaona. Kupitia kuona vitu vibaya vinaweza vikamvamia. Kwa hiyo ndo milango mikuu ya kiroho. Iko mingine mara kugusana nini, lakini sana sana kusikia na kuona ni hatari sana. Ndio maana tunawaambia watu usisikilize miziki ya kidunia, ili the sin ni dhambi. Na kwa nini dhambi? Kwa sababu inaenda kuharibu kiroho chako, inaenda kuharibu utu wako wa ndani, inaenda kufyeka kiwango chako cha kiroho. Mimi nilikuwa nasikiliza miziki ya kidunia huko nyuma, baada ya kuokoka nikaa nasikiza, nikiambiwa acha, nikawa mbishi, mgomvi, mwambie achaneni na maisha yangu. Sisikilizi singeli kwanza, mimi nasikiliza nyimbo za taratibu, taratibu ndio za kizungu hazina ubaya. Sikia, kuna kitabu nimeandika kinaitwa Siri ya Mziki, nimechambua mwanzoni mwa zile peji, kuna mziki ulifungiwa Marekani, nyimbo ilifungiwa Marekani. Kwa sababu gani? Watu wakisikiliza wanaenda kujiua. Yaani mtu akisikiliza hivi, baada hapo anaenda anajiua. Sasa vitu kama hivyo tukiwaambia acheni, watu watatu. Na mule nimetoa ushuhuda wangu jinsi nilivyoacha miziki ya kidunia. Kuna mwanamuziki mmoja mkubwa mkubwa hapa Tanzania, nikamuota anafanya show na mimi nipo kwenye ile show. Sasa akiimba pembe mbili zinamtoka pa, alafu zinarudi ndani hivi, yaani kama zinakuwa hazipo. Watu wanaomsikiliza hawazioni pembe, ila mimi ndo nayeziona. Sasa si pembe zile. Alafu ghafla hawa watu wanaomsikiliza wanatoka vipembe vidogo ta, alafu vinarudi tap, na sura zao zinakuwa kama nyekundu, alafu zinakuwa za kawaida, yaani kama wanabadilika, wanaona hivyo. Alafu nikasikia sauti kabisa kwenye ile ndoto. Ile inaitwa ndoto maono. Ndoto maono ni ndoto ambayo unajiona wewe na akili yako inafanya kazi kabisa. Hii inaitwa ndoto maono. Kwa hiyo ile sauti hii ikasema, kwa kadiri unavyosikiliza ndivyo kadiri unabadilika. Nilikuwa naomba sana, lakini naona hamna chochote kinachotokea. Kumbe naomba alafu naenda kwa kiroboto kinanyonya kiroho changu, inaitwa miziki ya kidunia. Tangu hapo ni baada ya kuamka nikafuta nyimbo zote, nikafuta everything. Hapo ndipo nilipoacha kusikiliza miziki ya kidunia. Nataka nikwambie ukweli, Mungu hataki usikilize uchafu kama huo. Unaharibu kiroho chako. Sasa ni miziki ya kistaarabu ya kizungu ya kina Justin Bieber, ya kina Rick Ross, ni ya kistaarabu sana. Wewe. Hamna mziki wa kistaarabu. Hakuna, kwanza hamna mziki usiokuwa na maana. Mziki wowote umefuata ibada. Hata hii miziki ya vyama nini, yote yote, hamna miziki isiyokuwa na maana. Na tatizo kubwa la kwanza linaanzia sio tu nyimbo, sio maneno, chanzo nani mtunzi, katungaji, alikuwa anaandika nini. Chanzo kilichotoa huo mziki ndicho kinachoamua mziki uwaje pia. Kuna watu wengine hawajaokoka lakini wanaimba miziki wanasema ni ya kuelimisha jamii, acheni rushwa, acheni rushwa, acheni rushwa, Alafu yeye anakula bangi, analala na vibinti. Ukisikiliza ule mziki haiji rushwa, haiji acheni rushwa. Inayokuja ni ile bange, hamu ya bange na ile tamaa ya vibinti ndio inayokuja. Ndio maana Biblia inasema kwenye Ezekiel 2:2, aliposema na mimi roho ikaniingia. Aliposema na mimi. Kwa miziki yote ipo kwenye jumuiya ya mazungumzo mabaya. Miziki ya kidunia ipo kwenye jumuiya ya mazungumzo mabaya. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa miziki ya kidunia ipo kwenye mazungumzo mabaya. Mazungumzo mabaya ipo kwenye hadi magazeti ya udaku. Unasoma hadithi za kimapenzi, naye alipomuona alikuwa amevaa kanga imeloa baada ya kutoka kuoga. Na wewe unasoma, unamtengeneza mtu kwenye ufahamu wako. Unamtengeneza binti akiwa amevaa kanga iliyoloa na shepu yake, unaitengeneza. Baada hapo unashangaa roho yako inaharibika. Kiwango cha maombi kinashuka, level ya kumtaka Bwana inashuka, njaa ya ibada inashuka. Unakuwa unaenda ibadani, wenzako wote wanajaa roho, wewe hujai roho. Ndio unasema mimi nimeokoka muda mrefu, nimekomaa kiroho, siwezi kujaa roho kama watu wengine, wengine bado wachanga, ndio maana wanalialia. Wewe ni mjinga. Roho wa Bwana aliwahi kuninyoosha.
Na mimi nilikuwa na hiyo ideology kwamba nimeanza kukomaa kidogo, ndio maana silili kama zamani, sipigipigi kelele kwenye ibada yani nimekuwa mgumu kama jiwe la mke wa Lutu. Roho Mtakatifu akamwambia haujakomaa, unakufa. Sasa unakufa kwa sababu Mungu anaweza kufanya yote, lakini Mungu hawezi kujiabudu. Hata kama uwe mhubiri, uwe askofu, uwe nani, hakuna mtu atakayemwabudu Mungu kwa ajili yako, hakuna. Unaweza ukaombewa, lakini mtu hawezi kuabudu kwa niaba yako. Sababu Isaya anasema, Isaya 43:1 anasema wale watu ambao nimejiumbia kwa ajili ya sifa zangu. Ni mimi naye tumeomba kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu. Hakuna mtu atakayemsifu Mungu kwa niaba yako. Hakuna mtu atakayemchezea Mungu kwa niaba yako. Kwa hiyo nilivyojua hivyo nikamwambia Mungu nisaidie, nipe machozi Baba, ponda moyo wangu nisione na kiburi. Mpaka leo nacheza na sifu Mungu. Na in fact kucheza na kumsifu Mungu kunasaidia kukupa unyenyekevu. Kuna uwaga kale ka kiburi kwamba mimi ni mtu fulani, mimi ni jitu kubwa. Kuna huwa kiburi, kuna huwa majivuno. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mlango wa kwanza ni kusikia nini unasikia. Aliposema nami roho ikaniingia. Yeah. Nyingine nini unatazama? Kuna watu wengi sana wameingia kwenye ushoga kwa kutazama. Mtu anaangalia video za ngono ya jinsia moja. Eman, mwanaume unaangalia video za ngono ya jinsia moja. Usipokuwa shoga utakuwa unalawiti wanaume wenzio. Kwa sababu unachokiangalia kinaingia kwenye roho yako. Macho ni mlango, inapitisha neema, inapitisha uvuvio fulani wa roho yoyote uingie kwako. Ndio maana chunguza nini unasikia. Chunguza, yani kuwa makini na nini unachokaa kusikiliza na nini unachokaa kutazama. Haleluya. Watu wengi wanaingia kwenye usagaji, wanaingia kwenye ushoga, wanaingia kwenye punyeto kwa sababu wametazama, wameona. Kupitia kuona milango ya roho yao ikafunguka na vile vitu vikavamia, zile roho zikavamia. Nini unatazama? Nini unaona? Ndio maana Yesu akasema kama jicho likikukosesha, kama unachotazama. Pale alikuwa asemei jicho uling'oe, anza acha kutazama unachotazama. Unatazama nini kinaamua sana umbali wako wa kiroho. Unatazama nini kinaamua mpaka tabia yako na misingi utakayokuwa nayo. Nini unatazama? Mimi siangalie huo ujinga. Siwezi kuangalia eti miziki ya kiroho, siwezi kusikiliza. Siwezi kuangalia movie za ngono, siwezi kuangalia hata ma movie mengine. Huwezi kukuta na kati movie risala kwanza. Hii movie hiyo noma, wanapigana, mimi siwezi kufanya huo ujinga na mambo mengi ya kufanya. Mimi nikaa naangalia wahubiri kina Mike Maldo, kina Apostle Edu Kwechukwu, kina Bishop Israel Shabani, kina Alome, kina Johnson Suleiman, kina Oyedepo. Unawaangalia sababu ndo mimi naenda huko, hatima yangu inanipeleka huko, na watazama watu wa hatima yangu. Siwezi kukaa eti lisaa zima naangalia wewe, siwezi kukaa. Kama nitaona niko free kwa zile ratiba zangu, yani kwa ile timetable yangu, kama niko free naandika vitabu. Naandika vitabu au nalala, kwa sababu muda mwingi mimi nachelewa kulala. Nalala saa 8 saa 9. Saa 8 saa 9, saa 8 saa 9, saa 8 saa 9. Na ukilala muda huo unashangaa saa 11 macho hivi hapo meupe. Kama leo niliwahi kulala saa 6 sijui saa 9 tayari macho meupe yanashangaa. Nikainuka nikaanza kuandika tena vitabu. It is life, ni maisha ya kila siku. Kwa kama niko free nitalala tu, kwa sababu silali kama watu wengine wanavyolala. Nikipata muda nitajipumzisha, na siwezi kulala zaidi ya masaa mawili, lazima nistuke, kwa sababu nimejizoesha hivi, nimejizoesha hivi. Sikia nikwambie, tazama nini unaangalia. Unachoangalia ni mlango wa roho fulani. Yeah. Unasema nashangaa mbona siwezi kuomba. Unawaangalia wakina nani? Unataka uombe, wafuatilie watu ambao Mungu amewasaidia kwenye eneo la kuomba. Fuatilia hao watu, watakusaidia, utaomba. Unataka utembee kwenye prophetic, fuatilia watu ambao wanatembea kwenye prophetic. Unataka ndo utembee kwenye mahekima, fuatilia kina Oyedepo, kina Mike Murdock, fuatilia watu kama hao. Fuatilia watu ambao wamepiga hatua kwenye maeneo unayotaka uwe bora. Fuatilia. Fuatilia watu wenye moto. Unataka uone mtu mwenye karama zote tisa, fuatilia mtu anaitwa Bishop Paul Israel Shabani, babangu wa kiroho.
Mtu anatembea kwenye karama karibu zote tisa, yupo yani Mungu anamtumia hivi. Fuatilia watu wa hivi, fuatilia watu ambao wamefanikiwa kwenye eneo unataka uende. Usipoteze muda kuangalia mamiziki eti napoteza. Kuna kitabu kinaitwa Maisha ni Muda, nimekiandika, ni kizuri sana. Ukikisoma kitabadilisha kabisa mtazamo wako kwa habari ya muda, na kitabadilisha mtazamo wako kwa habari ya kulalala. Mule nikasema maisha yanapimwa ndani ya muda, na ndio maana mtu miaka yake inapimwa ndani ya muda. Unasikia ameishi miaka 84, ule wote ni muda. Unaweza ukaukalkulate miaka 84, kaishi masaa mangapi, kaishi dakika ngapi, kaishi sekunde ngapi. Unaweza ukakalkulate na ukajua huyu jamaa aliyetumiaje. Ukisikia mtu anasema ngoja nipoteze muda, inamaanisha ngoja niyapoteze maisha yangu. Kwa hiyo kile naangalia movie napoteza muda, unayapoteza, upotezi muda, unapoteza maisha, sababu maisha yako yamepimwa ndani ya muda. Hicho kitabu kisome, kitakusaidia sana. Kwa hiyo ndo milango ya roho. Nini unatazama, nini unasikiliza, kitaamua uwe na umbali gani, kitaamua afya ya roho yako iwaje. Wanasema kuna afya ya akili, mimi nasema kuna afya ya kiroho. Roho yako iwaje inaamuliwa sana nini unasikiliza, nini unatazama. Tazama vitu vyema. Sasa pornography inakupeleka kwenye ushoga, utakuwa shoga tu, utakuwa shoga, utatusumbua tuanze kukuombea deliverance. Acha hayo mambo, punguza unachotazama, angalia vitu vya msingi na Bwana atakubariki sana. Kama ulikuwa unavihitaji hivyo vitabu, vitabu viko free. Namba yangu ya simu ni 0684 24 78 69. Yaani free ni bure. Vitabu hivyo ni bure, soft copy na kutumia. Na kwa neema ya Bwana leo kinaweza kikatoka kitabu kinaitwa Wahenga wa Imani sehemu ya pili, kitabu cha baraka sana hicho. Kimeelezea wanawake waliotembea na nguvu za Mungu kwa kiwango cha ajabu sana. Bwana akubariki sana na akuneemeshe. Tukutane kwenye video zijazo na Mungu akulinde. Amen, hallelujah.